Jambo, karibu katika Dira ya Mchana. Mimi ni Agnes Mbapu. Tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imewataka wamiliki wa vyombo vya usafiri vya biashara kuwaajiri madereva na wahudumu watakaothibitishwa na mfumo wa mamlaka hiyo. Taarifa ya Zuhura Ali inasomwa studio.
Sisi mpaka dakika hii tunapokuwa unapotoa unaondoa gari hapa, kuna ile kitu inaitwa invest, yani chart inakuwa ina jina la dereva, ina jina na namba ya leseni na jina la dereva na jina la kampuni. Sasa mimi kisheria pia serikali inanitambua, ndio maana ikaenda kusoma NAT chuo cha taifa, kisha serikali hiyo ikanidhamini mimi, ikanipa nini leseni ya kusomea nini driving. Sasa tena wewe ukiniambia tena mimi tena nikajisajili upya kwenye chama cha LATRA nitakuwa nashindwa.
LATRA hawana mkataba na dereva. Unaona, LATRA wana mkataba na mmiliki. Kwa hiyo leo hii LATRA wakisema kwamba wambane dereva, huu utaratibu kusema kweli inakuwa kama ni ukandamizaji wa upande wa udereva.
Kama mimi dereva, wajibu wangu mimi ninavyojua mimi, kabla ya kuwa na leseni natakiwa kuwa na cheti cha udereva ndipo nipate leseni. Ndio ile kuwa na inakuwa dhamana ya kwangu mimi kwa bosi kwenda kuombea kazi, ajira sehemu mbalimbali. Lakini unapokuwa unaniletea huo mfumo mwingine, kwangu mimi naona kama unanibana dereva.
Ni malalamiko ya baadhi ya madereva wa mabasi, daladala, bodaboda na bajaji juu ya sheria mpya ya LATRA. Uongozi wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani wameeleza faida za usajili huo.
Ni sheria ambayo imewekwa kwa ajili ya kudhibiti, kuangalia na kuwawekea wao ulinzi hasa katika shughuli zao zote wanazokuwa wanafanya ndani ya kituo.
Ukiangalia upande wa bei, tulikaa kikao LATRA wakasema kwamba watatupangia pia na bei za teksi, kwamba teksi itakuwa na mfumo mzuri wa bei na pia teksi itakuwa na mita namba.
Kufuatia hali hiyo, TBC inabisha hodi katika ofisi za LATRA jijini Dar es Salaam ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo.
Kanuni hizi zinawahusu madereva ambao wanashughulika au wanaendesha, madereva ambao wanaendesha vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka. Tukisema vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka, kuna treni, kuna mabasi, kuna magari ya mizigo, kuna pikipiki za magurudumu mawili na matatu, kuna vyombo vya kukodi kama taksi, zote ziko humo. Kwa hiyo wafanyakazi wote, na tuzungumzie madereva peke yake, kuna madereva na kuna wahudumu. Kwa hiyo utakuta magari mengine kuna kondakta au kuna wengine hata wale wa usafi, lakini wale wote ambao watakuwa kwenye safari kipindi vyombo vyetu vinafanya kazi, sio yule mfanyakazi ambaye yuko ofisini kwa mwajiri, hapana. Yule mfanyakazi ambaye atakuwa en route ndio huyo sisi tunaishughulika naye na atahitaji kupata usajili, na kwa dereva atahitaji kuthibitishwa.
Lakini je, ni kiasi gani cha fedha kinachotakiwa ili kujisajili na mfumo huo?
Kwa kwanza, ule usajili wao sio kwa mwaka. Ni usajili ambao utakuwa unafanywa mara moja kwa kipindi cha miaka 2. Na ada yake itakuwa ni 10,000. Kwa hiyo ukilipia 10,000 ndani ya miaka 2 mpaka utakapokuja kufanya kuhuisha ambayo ni renew, ndio utatoa tena 10,000 nyingine.
Utekelezaji wa sheria mpya inayowataka madereva na wahudumu wa mabasi, treni na daladala kujisajili katika mfumo rasmi umeanza mwezi Februari mwaka huu.